Kuna kitu fulani tafuta kuambia gisi uko mwenzangu kijana, usikuwe na acclamer watu sasa watu wanashindwa kwa jikazo acclamer watu sio kwa fanya mzuri. Jua naona tuko banadamu ine treme uko saa unakoseaka na kupitia makosa ndipo mtu anajua jicorriger. Mais usikuwe pale kuwa nachunga sa mtu mwenzako mtu atafanya makosa njoo wewe ujue sa corriger. Mais c'est kwa fanya mzuri au jimanifeste au like au comment au fanya hata kitu fulani, huko tu unamwangalia tu uko nachunga kushite yake, njo sasa na wewe ujitanue, ila iko bien. Jua benye unapenda ufanyizie mwenzako mtu, jua na wewe bile vile na utakurudia. Juu dunia tu kama ni karma, karma cause et effet, ndio utafanya juu ya mwingine na wewe itakurudia. Ndio maana kuwa makini na vile wafanya, njoo sitafuta sema vile usikuwa napenda uone échec ya wengine ndio kwa furaha yako. Unasikia? Kwa jitahidi échec ya wengine uwe huzuni yako, mais furaha ya wengine na wewe partager na wewe furahi. Njoo ile njoo kwa message nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Usikuwe nafanya wewe unajifuchika tu mkoko, unaangalia huyu mtu atashindwa wapi, huyu mtu atasema faute d'orthographe wapi, huyu mtu atashindwa kufanya vinini wapi. Ila iko bien ni ile tabia kama uko mtoto wa mwanaume akosa kwa mwanamke juu mimi sio juu mimi unajua mtoto wa mwanaume vyote unafanya huko na watu yuko nyuma yako juu bakusindikize. Ukijianza haribisha wengine juu haiko ndio mnaharibisha watu yuko pembeni yake. Ndio maana wewe tageuka kibao kwako, usikie laumu Mungu na usikie laumu Mungu. Tukutane tena magrabo.